Sikia huyu bwana Clemens Mwandambo, yeye akiendelea kuzungumza na kusema, akitoa maneno ya kejeli, lakini pia mimi binafsi ningependa kwanza tumsikilize.
Wanapomwabudu Mungu wao wanapeleka sura chini, wanainua makalio juu, yaani wanabinua makalio, kichwa wanapeleka chini, uso wanapeleka chini. Kwa nini mnainua makalio, mnapeleka makalio juu? Kwa nini? Kwa nini nawauliza? Ina maana Mungu wenu anapenda makalio eh? Kama vile ambavyo mtume wenu alikuwa anapenda makalio. Mnabinua makalio, mnaangalia, mnapeleka sura chini. Kwa nini?
Aina mazungumzo yake haya, wewe umelipokeaje? Lakini pia unalizungumziaje?
Ninavyosikia ya kwamba huyu bwana alikuwa mchungaji,
Unajua kwa nini una mashaka? Una mashaka kwa sababu humjui unayemwamini. Lakini nakwambia leo, kama unaamini katika jina la Yesu, huhitaji kuchanganyikiwa.
baadaye akakurupuka, hakuna dini, hakuna Mungu, hakuna chochote.
Mimi si mtu wa Mungu, si mtu wa Mungu wala mtumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu hayupo, yani hayuko mahali popote pale.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na makalio ya mtu yoyote, ni yeye ndio mpenda makalio huyu.
Makalio
Kinachokusudiwa pale ni nini? Ni sijida. Labda yeye hajaelewa, lakini hapa kuna watu wanaweza kujiuliza, haya yameelezwa ndani ya Qur'ani, je, katika vitabu vilivyotangulia nako vipi?
vipi?
Hii mifano ya watu kusujudu wakapeleka paji la uso chini na wakawa na alama katika paji za nyuso zao, pia katika Injili imeelezwa na katika Taurati pia imeelezwa.
Imeelezwa
Anachokitaka ni watu kusujudu na sio makalio kama anavyosema huyu muhuni huyu. Hapa pia nitoe ilmu, watu tunaposujudu tunapata nini?
nini?
Yani mtu anaposujudu akamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tendo hili linapelekea damu kutembea vizuri katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu, na damu inapotembea vizuri inakwenda na glucose, ambayo hii glucose inakuwa ni chakula cha ubongo.
Bongo
Ona huyu mtu kwanza anakuwa makini, anakuwa na utulivu wa kutosha wa kimwili na kiakili.
kiakili,
Lakini miongoni mwa faida za mtu kusujudu ni kuondosha mabaki ya umeme uliozidi katika mwili wa huyu mwanadamu. Kama zitaendelea kusheheni katika mwili, zinaweza zikaleta madhara.
madhara
Nenda kasali, alafu utaona hata kama ulikuwa na msongo wa mawazo, utaona ule msongo wa mawazo unapotea.
unaondoka.
Katika miongoni mwa faida za tendo la sijida ni kutengeneza nishati katika mfumo wa mzunguko wa damu, na hata mpaka katika sehemu ya ncha za vidole damu itakwenda vizuri sana kwa kiwango chake. Huyu hajui maana ya sijida, alafu anakwenda kusema anapenda Mola wenu makalio. Yule mwenyewe ndo anayependa makalio. Watu wapuuze sana watu wa namna hii. Lakini bahati mbaya sasa hivi kuna Waislamu ambao kama kafiri wana afadhali kuliko hao. Sasa sijui ndo utandawazi au ujinga uliopindukia mipaka. Yaani wao kazi yao ni kutukana Waislamu wenzao. Na hasa watu wanapotoa taaluma kama hizi, wao kazi yao ni kutia matusi tu. Ka komenti za matusi, basi na wewe unatia matusi tu. Muislamu au hivi unatafakari kwanza, yaliyosemwa haya ni sahihi au sio sahihi?
Sahihi.
Kama unaona yaliyosemwa sio sahihi, kuna haja gani wewe kucomment? Jamani, tubadilike, tuachane na hizi habari, tukae katika mistari iliyo sahihi. Mola ni msikivu, Mola ni msamehevu, na watu wa namna hii lazima pia tuhakikishe tunawashughulikia kwa kuwafikishia ujumbe, kuwapa indhari, kuwaeleza kwamba wanachokifanya si sahihi. Huenda Mwenyezi Mungu akatia nuru ya hidayah katika mioyo yao biidhnillahi lkarim.